Kaa kimya na upako itaanza kutembea. Damu ya Yesu itaanza kutembelea maisha kila mmoja.
Nabii JOSHUA BUBERWA, nabii wa Mungu anayepatikana mjini Muleba, mwenye huduma ya kinabii na maombezi pia.
Marakani Muleba yona habera iyo kanisa chonkegi.
Sasa mimi niliuchukua mjinga mkubwa huyu.
Hali gani mpenzi mtazamaji wa Buberwa TV? Mimi hapa naitwa Queen Juliet ambaye nimekuja mahali hapa kwa ajili ya kukuletea matukio ambayo yalifanyika kwenye mkesha wa mwezi wa 11, na hizo ulizokuwa unaangalia hapo ni trailer ambazo zilifanyika kwenye mwezi wa 11. Basi huduma yetu imeweka utaratibu wa kufanya mkesha kila Ijumaa ya mwishoni mwa mwezi, na huu ulikuwa ni mkesha wa mwezi wa 11 ambao ulifanyika tarehe 25 2022, yani mwezi wa 11. Basi kama wewe mtazamaji wa Buberwa TV, twende pamoja kuangalia matukio mazima yaliyofanyika kwenye ibada ya mwezi wa 11. Karibuni sana.
Damu inatufungua, oh, inatufungua. Damu inatufungua, inatufungua. Oh, damu ya Yesu inatutakasa. Damu ya Yesu inatutakasa. Damu inatutakasa. Oh, inatutakasa. Damu inatutakasa. Oh, inanena mema. Damu inanena mema. Oh, inanena mema, inanena. Oh, inanena mema.
Wewe unaweza, wewe una nguvu, wewe unaweza, wewe una nguvu, katika jina la Yesu. Niko mbele za uso wako Baba na Mungu wangu, nikiyaleta maisha yangu kwa damu ya Yesu, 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 nayaleta maisha yangu mbele za uso wako Bwana, mbele za uso wako naileta familia yangu.
Damu yatiririka, damu yatiririka, damu ya Kalvari, hata sasa yatiririka. Hiyo damu, damu yatiririka, damu ya Yesu, damu yatiririka, damu, damu ya Kalvari, hata sasa yatiririka. Damu yatiririka, damu yatiririka, damu ya Kalvari, hata sasa yatiririka. Hiyo damu, damu yatiririka, damu ya Yesu, damu yatiririka, damu, damu ya Kalvari, hata sasa yatiririka.
Jina la Yesu linaweza yote. Jina lenye mamlaka tele, linaweza yote. Jina la Yesu.
Damu yatiririka.
Kwinganisa omwana na nyina newe kire kibuli kyanibwira tulija tulingana. Tuja kwingana tu.
Basi
Tali mushida.
Kyanibwira.
Asa watwita barakani muleba yona kabera kaliyo kanisa chonkegi nana twatwenzire okutaishulira enjura nambo asana mbona oli omushaija mara oli omushaija twatujja okutaza enjura y'amabaale enjura y'amabaale kire kyanekwita chonki.
elekeza siku hii ya leo, wote tunaenda wote za leo kwenye moto mkali hapa yote, kwa tuishi jana kwenda kumtembelea huyu
Bija byaba bite.
Yani twabona mbali atera omwiri mali muri cyo twatuli omuparachichi yanywaga na mtu ateja okubona na mtu kuteza chonka asa weine bahati yawe.
jamani, na wakati madawa alinipa yeye mwenyewe. Sasa mimi niliuchukua. Mjinga mkubwa huyu.
Nyanyua mikono yako, kaa kimya na upako utaanza kutembea. Damu ya Yesu itaanza kutembelea maisha kila mmoja. Rashakatekepa vilio vya shetani rosa kaposhetere papa yandorobosha roteke papa. Nyanyua mikono yako, kuna upako na kutembelea mahali ulipo, na nguvu za ajabu zitashuka juu yako katika jina la Yesu. Tulia hivyo hivyo, kuna upako unashuka juu yako.
Damu ya Yesu imeshinda mauti yote. Damu ya Kalvari hata sasa yatiririka. Hiyo damu yatiririka. Damu ya Yesu yatiririka. Damu ya Kalvari hata sasa yatiririka. Damu yatiririka inaweza mambo yote. Damu ya Kalvari hata sasa yatiririka. Hiyo damu, damu yatiririka. Damu ya Yesu, damu yatiririka.
Asa watu bongoroza asa watu ita oro kazi yani wapima sazi na agenda na yana yakora kila kamwe kone kitwe totegemeo maisha gawe nene.
Mungu Roho Mtakatifu
Asa watu togoroziwa musigazi.
atupe neema
Abantu gamba libwa abantu gatibali.
Chokati bo ulibwa chonkali ekyo.
Aliyatoa Burundi, aliyajarishwa, aliyatoa kwa Wasukuma, waliyatoa popote. Usipojua wewe, yaambie mimi sitaki kujua. Ninawafukuza leo, ninawafukuza leo. Kimbia, ondoka kwenye familia yangu, kwenye familia yangu. Ninawafukuza leo, ninawafukuza leo, ninawafukuza leo, ninawafukuza leo, ninawafukuza leo, ninawafukuza leo kwa jina la Yesu. Acha kutembea, nisikize ninachokwambia. Kuna vitu vinafanyika, kuna vitu vinafanyika, kuna vitu vinafanyika. Kama unanielewa, fanya ninachokuelekeza. Fukuza umaskini, fukuza umaskini, sema umaskini nimewafukuza leo, umaskini nimewafukuza leo, sema umaskini nimewafukuza leo. Fukuza hiyo roho umaskini, fukuza hiyo roho umaskini, sema nawafukuza, nawafukuza roho ya umaskini, fukuza, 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 fukuza. Ramaka papasha rayandele hosha. Katika jina la Yesu nafukuza roho maskini, nafukuza roho maskini, nafukuza roho maskini, nafukuza roho maskini, naifukuza. Ondoka roho maskini kwenye kanisa hili, ondoka kwenye maisha ya watu wanaomwabudu Bwana mahali hapa. Fukuza, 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 fukuza roho za maskini. Sema naziondoa kabisa, sema nafukuza kabisa. Umaskini hamna nafasi kwenye familia yangu, umaskini hamna nafasi kwenye ndoa yangu, umaskini hamna nafasi kwenye uchumi wangu, umaskini hamna nafasi kwenye maisha yangu, umaskini hamna nafasi katika jina. Asante Bwana, kwa maana ibada hii nimeanza na wewe, nimeanza na wewe, na hata sasa naikamilisha na wewe katika jina la Yesu. Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu, asante kwa maana umekuwa pamoja nami.
Taabu na mateso ambayo nimeyapitia ndani ya mwezi wa 11 na yaacha katika mwezi wa 11. Ninapoenda mwezi wa 12 naenda katika baraka, katika afya, katika neema, katika mafanikio. Nyosha mikono yako katika mafanikio ya kila aina. Ninazikiri baraka, nakiri mafanikio katika jina la Yesu. Roho Mtakatifu uwe pamoja nami, ukanifanikishe na baraka zote za kiroho na kimwili. Baba na Mungu wangu, uwe pamoja nami na neema zako ziwe juu yangu. Asante Roho Mtakatifu, kwa maana imekuwa katika jina la Yesu. Tulia nikubariki. Baba, na wabariki watoto wako walioko mahali hapa. Asante leo. Baba mbinguni, tumekuja kukesha, tumekuja kukesha huku tukikusii utufungulie baraka na neema na afya na kibali na kila jambo ambalo Bwana tunalitamani ukalifanye kwenye maisha yetu. Achilia neema za pekee, achilia baraka za pekee. Roho Mtakatifu, tunapoondoka mahali hapa, tunapoondoka mahali hapa, tunapoondoka mahali hapa, tunaondoka na baraka, tunaondoka na neema, tunaondoka na kibali, tunaondoka na uzima. Shida na huzuni, taabu, mateso, mikosi ya kila aina tunaviacha kwako. Mahali hapa tunaondoka na neema, tunaondoka na baraka, tunaondoka na kibali, tunaondoka na afya, tunaondoka na uzima. Pokea kwa jina la Yesu, pokea kwa matatizo yote yaliyoinuka kwenye maisha yako kwa jina la Yesu Kristo. Ilo vazi la shida, vazi la madeni, vazi la huzuni, vazi la taabu, vazi la mikosi ninaling'oa kwenye maisha yako. Ninakuvalisha vazi la utukufu, vazi la heshima, vazi la neema, vazi la baraka. Ndani ya mwezi wa 12 natangaza amani na baraka iwe juu yako. Neema ya Kristo ikuatamie katika jina la Yesu. Anayelala alale,